Bei ya juu tunapata 3520 na ile ya chini kabisa kununuliwa ni 3370. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni shukrani kubwa. Nirudishe neno hili kwenu wakulima wenzangu, tunauza hatuuzi? Asanteni na washukuru.
Bei ya juu ni shilingi 3520 na bei ya chini shilingi 3370. Tani 1128 tumeuza mnada wetu wa tano.
Ya TMX ambayo imesababisha kukamilika kwa mfumo huu, lakini pia timu nzima ya stakabadhi za ghala ikiwa taasisi ya WRB, lakini pia na COPRA na Wizara ya Kilimo kwa ujumla, kwa sisi kufanikisha kuweza kufanya minada hii.
Imeuzwa
Kwa jina naitwa Nicholas Yuda Chibonge, mwenyekiti wa AMCOS Masasi.
bei ya chini ni 70, ambayo imeuzwa
Kwa bei ya mnada huu wa tano, kweli sio mbaya, umekuja kwa bei nzuri, tofauti na minada ya kwanza, wa pili na tatu.
hawa
Kwa bei hii imeleta hamasa kwamba iendelee nzuri. Nashukuru kwa kweli, tunaangalia kwamba mnada wa sita utakuwaje, lakini kwa mnada huu kweli bei imekuwa nzuri na vizuri zaidi kuliko hata minada ya nyuma.
Naitwa Constantine Francis Leula, meneja wa MAMCU tawi la Masasi. Leo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024 tumefanya mnada wetu wa tano wa ufuta ambapo jumla ya kilo, nataka nizitaje tani kwa ujumla tu, nisizungumze kilo.
Okay, sawa.
Sababu nikizungumza kilo zitakuwa ziko kichwani.
Sawa, haina shida.
Kwa majina naitwa Constantine Francis Leula, ni meneja wa MAMCU tawi la Masasi. Leo tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024 tumefanya mnada wetu wa ufuta wa tano katika halmashauri ya mji Masasi. Leo tarehe 12 tumeuza jumla ya tani 1228. Lakini kabla ya mnada huu wa leo tumefanya jumla ya minada minne, ambapo katika mnada wetu wa kwanza mpaka mnada wa nne jumla ya tani 24,000 tumeziuza kwa mfumo wa TMX, kwa maana ya kwa mfumo wa kimtandao wa dijitali. Ufuta huu wote tani 24,000 ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 800 na 599. Hivyo nipende kutoa rai kwa wakulima, kuwaomba na kuwasisitiza kwamba tujitahidi kuweka madaraja katika ufuta wetu ili tuweze kupata bei nzuri, kwa sababu hata leo tumeona bei yetu imekuwa ni nzuri, kwa maana tumeuza kwa bei ya juu shilingi 3520 na bei yetu ya chini shilingi 3370. Kwa hiyo tunaona kuna mabadiliko fulani ambayo ya bei kutoka kwenye minada ya nyuma iliyopita hapa na mpaka kufikia mnada huu wa leo wa tano. Hivyo tunazidi kusisitiza wakulima kuweza kuweka madaraja ya ufuta, kwa maana kuhakikisha kwamba ufuta mchafu wanautoa na wanaacha ule ufuta ambao uko safi, kwa maana takataka zote za kwenye ufuta wanaziondoa ili tuweze kunufaika na bei nzuri ambazo wanunuzi wanazidi kuweza kuziweka kutokana na kupata ufuta ambao uko bora katika maeneo yetu ya MAMCU, kwa maana ya Chama Kikuu cha Ushirika cha Masasi Mtwara.
Labda unaweza ukatuambia huu mnada wa leo ulikuwa